Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, katika kikao kilichopita tulifika katika nukta ambayo kwamba inasema wa bi'azamatika allati malaat kulla shay. Leo inshallah tutaweza kuingia katika kipande kingine ambayo kwamba dua inasema wa bisultanika alladhi ala kulla shay, yani na kwa utawala wako, yani sultani utawala, wa bisultani, kwa hivyo na kwa utawala wako alladhi ambao kwamba ala kulla shay, yani uko juu ya kila kitu. Sultan yani ni ile utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kama tumuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika dua inasema Allahumma inni as'aluka bisultanika alladhi ala kulla shay. Sasa katika hii sultan turudi katika wanalugha, tuangalie wanalugha wanasema nini kuhusiana na hii sultan, lakini tutairudisha katika masdar ambayo kwamba masdar yake ni tasallut. Tasallut nini maana yake? Yani tasallut maana yake ni huwa alqudra ala alwujud, au tasallutuhu, yani tasallutu rabbil alamin au tasallutu Allah subhanahu wa ta'ala. Nini manake? Ni huwa qudratuhu ala alwujud, ni nguvu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba yuko naye ala alwujud, katika kila kitu ambacho kwamba kinachopatikana. Kwa lugha nyingine, hakuna kitu ambacho kwamba kina nguvu zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tasallutuhu huwa qudratuhu ala alwujud. Ni kama vile katika aya katika Suratu Zumar aya ya 67 ambayo kwamba inasema wal ardhu jami'an qabdatuhu, na ardhi yote siku ya Kiyama itakuwa imo mikononi mwake. Yani ardhi hii ambayo kwamba sisi tupo, kwa Mwenyezi Mungu sio chochote, kwa Mwenyezi Mungu si kitu. Mnakumbuka katika historia, katika tarehe, wakati ambao kwamba Jibril alayhi salam alipoenda katika wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofukuzwa Taif, wakati ambao kwamba maguu yake alikuwa anatoa damu, akaketi amechoka, amefukuzwa. Jibril akamjia akamwambia, ewe Mtume, hebu niambie unataka nini? Hakika ardhi hii kwangu mimi ni sana vile peni naweza ibadilisha ninavyotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, la, wawache, hakika hawa hawajui chochote. Tumesema haya maneno kwa nini? Ni kwa ajili ikiwa Jibril na ukubwa wa Jibril inavyojulikana, malaika ambaye kwamba ni mkubwa miongoni mwa malaika za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo aina gani juu ya ardhi hii? Ana uwezo aina gani juu ya ardhi zote na mbingu na kila kitu ambacho kwamba kilichoko ndani yake? Ndio maana anasema wal ardh jami'an, na ardhi yote, qabadatuhu, imo mikononi mwake. Na katika aya nyingine ambayo kwamba pia katika hiyo aya anasema ma qadarullaha haqqa qadri wal ardhu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama was samawati matwiyatun biyamini. Na pia hii was samawati matwiyatun biyamini, hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Pia anataka kuonesha hii as-samawati matwiyatun biyamini, yani siku ya Kiyama mathalan, siku ya Kiyama as-samawat, yani mbingu ambazo kwamba sisi tunaiona wala hata zingine hatuzijui. Ndugu yangu Muislamu, ni kwamba mbingu wewe mwenyewe, mimi mwenyewe na mwingine na mwingine atakapoulizwa, je, unajua mbingu aina yote? Sisi tutasema ni ambaye kwamba sisi tunaona, lakini ukifika unaona hakuna kitu. Hivyo hakuna mtu ambaye kwamba, si mimi, si wewe, si nani, hakuna mtu ambaye kwamba anajua vile inavyoketi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake na kila kitu ambacho kwamba kinaishi katika mbingu. Sasa sikia Mwenyezi Mungu vile anavyosema, wasamawati matwiyatun biyamini, na mbingu zitakunjwa kwa kudra yake. Yani hapa wasamawati matwiyatun zitakuwa zenye kunjwa biyamini. Biyamini hapa hayamaanishi kwamba na kulia na kuliani mwake, la, inamaanisha kwamba yamin katika lugha ni kinaya ambayo kwamba inamaanisha ni kudra, inamaanisha ni uwezo. Na wakati mwingine mtu anaweza sema yaminu shay, au wakati mwingine mtu anaweza sema yaduhul yumna. Akisema yaduhul yumna au yaminu shay anamaanisha kwamba ni kudra, ni kinaya ambayo kwamba inatumika kwa maana ya kudra. Kwa hivyo maana yake itakuwa ni wasamawati matwiyatun bi qudratihi, yani mbingu zitakuwa zimekunjwa na kudra yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia katika ardhi hii, magharibi yake, mashariki yake, katikati ya ardhi, pale popote ambapo kwamba wote tasawar katika hizi sayari ambazo kwamba tunaishi, katika mbingu zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja, mbingu ya saba, hizi ardhi ambazo kwamba ardhi saba na kila kitu ambacho kwamba zilizomo, nani ambaye kwamba yuko na tasallut juu ya hivi vitu? Nani ambaye kwamba yuko na uwezo na yuko na ile mamlaka juu ya hivi vitu vyote? Tutapata kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua inasema kwamba wa bisultanika alladhi ala kulli shay, na ile sultani yako na ile utawala wako ambao kwamba umeenea juu ya kila kitu. Kwa hivyo tukuje na natija ya mwisho, hakuna mtawala wa uhakika isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.